Wakazi wa mtaa wa Mafumbo katika kata ya Kashai katika manispaa ya Bukoba mkoani Kagera wamekumbwa na taharuki baada ya baba mmoja kukamatwa akichinja mbwa ambaye hata hivyo haikufahamika haraka nyama hiyo ya mbwa alikuwa anaipeleka wapi. Wakizungumza na moja kati ya vyombo vya habari, wakazi wa kata ya Kashai wamesema kuwa vijiwe vya kuuza mishikaki katika kata hiyo vimeongezeka na kuomba serikali kuwakagua watu wote wanaouza mishikaki ili kujiridhisha kwa wana uthibitisho na vibali na pia kujihakikishia kama nyama inayouzwa huko ina muhuri ya mamlaka husika. Inawezekana na mimi nimeshakula nyama ya mbwa mtaani. Mamlaka husika zinapaswa watu wanapofungua vijiwe vya mishikaki wakaguliwe. Hiki sicho kitendo kizuri na hatujui kama kweli ilikuwa na matumizi yake. Inawezekana na connection na mtu, nyama zinapelekwa usiku na tunauziwa, amesema Kamugisha. Diwani wa kata ya Kashai Ramadhani Kambuga amesema tukio hilo ni la pili katika kata yake na kuwataka wananchi kuacha tabia ya kununua nyama mitaani na badala yake wanunue nyama katika maeneo rasmi, huku akimkana mtu huyo ambaye jina lake alikufahamika haraka kuwa hamfahamu kama ni mkazi wa kata hiyo. Haya ndo mambo yanayoendelea huko Bukoba, na hii ni Nia Media tena na tena. Kwa habari za kitaifa na kimataifa ni Nia Media. Vile vile kwa habari kamili unaweza kusubscribe channel zetu bila kusahau follow, comment, kushare na kulike.